Bwana, kwenye laini ya simu tuko na Mwalimu Edward Rubadanja, mwalimu wetu wa Kiswahili. Tupate nafasi ya kupokea misamiati ama msamiati ambao utatusaidia kutuongoza asubuhi hii ya leo. Yule ambaye anatusikiliza kwa njia ya redio kwenye mvumo wetu wa asubuhi, lakini yule ambaye anatufuatilia kupitia YouTube channel ya Inland Media TZ, lakini yule ambaye anafuatilia kupitia Inland TV apokee msamiati mpya ambao utamuongezea ukamange katika kukizungumza Kiswahili fasaha. Mwalimu, habari asubuhi.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kaka Kadashi, habari za Inland FM, Inland Television na Inland YouTube.
Sisi tuko vizuri sana mwalimu. Umeamshwaje wewe pamoja na timu yako?
Namshukuru Maulana, mimi na timu yote ya kwangu tuko salama na kila mtu yuko kwenye eneo lake la kudangia na udangaji umeanza
Ndio. Umekwisha kuendelea. Mwalimu, imekuwa ni sada na sud, imekuwa ni taja mara kupata abra ya kuzungumza nawe asubuhi hii ya leo, kuhakikisha kwamba tunakizungumza Kiswahili kwa fusuri, kuwaeleza watu ambao wana rahani mvumo wetu wa asubuhi kupitia rungoya yetu hii, ama wale ambao wana rahani mvumo wa asubuhi kupitia runinga.
kabisa.
Nini ambacho tunapaswa kukipokea kwa Jumanne ya leo?
Baada ya wiki jana kubirukia na kubirukua, leo tutakuwa na msamiati mwingine ambao ni kijabe.
Kijabe.
Kijabe. Kaka Kadashi na msikilizaji wa Inland FM, television na YouTube, naamini mtu alishawahi kusikia mtu anasema mtoto fulani yule mtu amedumaa.
Kijeba.
Kumbe kijabe ni mtu aliyedumaa kiumbo.
Mwalimu,
Naam, dada Betha.
ni kijeba?
Kijabe.
Nahisi Betha amechanganywa sana na vijana wa mtaani ambao wakipita unasikia watu wanasema huyu kijana ni kijeba, unajifanya kijeba.
Ni kijeba. Okay. Kwa ni kijabe.
Ni kijabe. Kijabe
Tusikariri mambo sasa hapo.
ni mtu ambaye umbo lake limedumaa. Dada Betha, naamini ulishawahi kusikia mtu anakwambia yule mtoto anasoma la form kidato cha pili, kwa umri huo anaolewa.
Ndio mwalimu.
Halafu mwingine unamsikia anasema usikiangalia hivyo huo ni mkomao.
Kamekomaa kale.
Mkomaa kale ni mkomao huo. Sasa kumbe mkomao ni neno ambalo tulikuwa tukilitumia tukimaanisha mtu aliyedumaa, yani umbo lake, umri wake na muonekano haviendani.
Haviendani.
Na hii tuitofautishe na mbilikimo. Mbilikimo ni mambo ya kurithi, ni umbo lake lilivyo. Mbilikimo mwenyewe anaweza akawa amedumaa, manake umbo alilonalo halisawiri muonekano, ustawi uliotakiwa kuwa nao wa mwili.
Ustawi, yeah. Lakini mwalimu, mimi nisaidie jambo moja kabla sijaingiwa na mawazo mchafukoge kwenye kichwa changu.
Ndiyo.
Kuna wale ambao kwa muonekano huo ambao unautaja, lakini ukimwangalia kiafya ametononoka, amewanda vizuri sana. Ni mnene kwa watu wa kawaida wanasema ni mnene, kwa sababu sisi hapa tunazungumza Kiswahili, wacha tutumie misamiati ya Kiswahili sanifu.
Sawa.
Ametononoka ama amewanda.
Sawa sawa.
Na huyu bado anaweza akawa na sifa ya kutajwa kama kijabe.
Hapana, hawezi akaingia kwenye hili kundi la kijabe kwa sababu tunachozungumzia kwenye ujabe ni hali ya mtu kudumaa umbo, muonekano wa nje.
Udumavu.
Sasa huko ndani kwenye akili hatukuzungumzii, lakini sisi tunazungumzia umbo la nje, mwili wake. Na unakumbuka Kakadashi, wale watoto ambao walikuwa wanaanza kuchunga ng'ombe mapema sana, wanakosa muda wa kupumzika.
Ndio.
Mwisho ilikuwa inawaathiri, umbo lake linakuwa dogo, anakosa nafasi ya kupumzika, ya kustawi. Walikuwa wanaishia kuwa vijabe. Kwa hiyo kijabe ni mtu ambaye umbo lake la nje ni limedumaa.
Na kuna watu waliwahi kutuambia zamani kwamba punguza kula bario, punguza kula kiporo usije ukadumaa.
Sasa hiyo sina uhakika kama ilikuwa ni sababu ya ujabe, lakini inaweza ikawa ni mikatale. Mikatale imetumika sana kwenye jamii zetu. Unaambiwa ukila kiazi kikubwa utadondokea kwenye mlango. Ni namna fulani hivi ya kuwaadilisha watoto wasifanye vitu ambavyo havinani.
Viko nje ya maadili.
Lakini ukweli wali na balio, balio ya wali ni tamu kuliko wali wenyewe.
Na wataalamu wa afya wanasema mtu kila bario la wali ni bora kiafya kuliko wali wenyewe, kwa sababu ule wanga unakuwa tayari umeshakwisha kuchakatwa na ukapungua kiasi. Kwa hiyo kila zako bario la ubwabwa, basi afya yako yaimarika.
Sasa enzi zile siku wakipika wali na una hakika kuna balio kesho yake ulikuwa unaugua kichwa usiende shule.
Na kama wakilazimisha sana kwenda shule, tulikuwa tukimaliza tukiwa tumekula tunaelekea kushiba, inabidi tuombe tuongezwe chakula kwenye sinia, walau tumje muushikeshike alafu muumwagie mchuzi, ili ukisha kwisha kurudi usirudi kwenye sufuria.
Unatengwa pembeni asubuhi mapema.
Unatengwa pembeni kwenye sinia asubuhi, atakayewahi mapema anashughulika nao.
Sasa hiyo sasa inasaidia. Siamini kama ni kweli au sio kweli, lakini kama unapata huduma nzuri ya chakula na muda wa kupumzika, unakuwa unaepuka kudumaa kimwili. Lakini sasa usipopata hiyo nafasi unaangukia kwenye ujabe.
Mwalimu, kuna msamiati umeutaja hapa, ninaamini kwa faida ya mtu ambaye ana rahani mfumo wetu wa asubuhi, inaweza ikawa ni neno limempita. Umezungumza hayo ni makatari, pengine japo si kwa umuhimu, lakini ukirejea mtu akafahamu msamiati huu, unaweza ukamwongezea pia na wenyewe ukamange vizuri sana makatale.
Mikatale. Mikatale ni semi ambazo zilikuwa zinatumiwa na jamii hasa kwa watoto kwa lengo la kuwaadilisha, lakini ndani yake ilikuwa inatumia kama kuwaogopesha, kuwatia hofu. Unaambiwa ukimtangulia kuchukua au ukila unaongea utaolewa mbali. Enzi zile kaka Kadashi, unakumbuka watu hawakuwa na vyoo, basi walikuwa wanapinda kwenye vichaka. Sasa walikuwa naambiwa kwamba ukienda kuchuntama unajisaidia, na mwingine akaja akachuntama mbele yako mkatazamana, mama wa yule ambaye amekuja mbele nyuma, mama yake matiti yake yatavimba
au yatakatika.
Sasa kwa kuogopa kumwathiri mama, hauwezi ukafanya kitu cha namna ile. Ipo mikatale mingi, usifagie usiku nafukuza wageni.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni imejaa na uongo ndani yake.
Imejaa uongo na kutishana sana, lakini ndio mikatale, lengo lake ni kurejesha maadili ya jamii, hasa kuwafunza watoto maadili mema kabisa.
Mwalimu, sisi tukushukuru sana kwa msamiati wa leo hii. Ninaamini ili tuwe na watoto wenye afya njema lazima tuzingatie mambo ambayo yanatuhusu kwenye masuala ya afya. Japo tunafahamu kizazi cha sasa wengi wadada ama mama wengi hawataki kunyonyesha watoto. Mtoto ananyonya titi ama ziwa la mama miezi miwili mitatu, kashakutana na maziwa ya ng'ombe
au ya kopo.
Au ya kopo, na mama hataki tena.
Kunyonywa ziwa lake lisije likalala.
Wakati wizara inamtaka miezi 6.
Anaogopa kuvuruga umbo.
Anaogopa kuvuruga umbo na anamfanya mtoto kuwa
kijabe.
Kijabe.
Na jambo jingine kaka Kadashi, ni hawa watoto wanaoamka alfajiri saa 11 unaamka unamkuta yupo kwenye basi la shule, anakosa muda wa kupumzika. Sasa bahati mbaya ikiwa anatokea sehemu ya mbali na mwisho wa siku anarudi wa mwisho, anatoka nyumbani saa 11 anarudi nyumbani saa 2 usiku. Ni hatari, unaweza ukasababisha mtoto akawa kijabe.
Sawa mwalimu, sisi tukushukuru sana kwa siku hii ya leo.
Nakushukuru sana pia na wasikilizaji wote wa Inland FM television na Inland YouTube, na watakieni siku njema sana.
Mwalimu.
Naam, dada Betha.
Kuna mtazamaji anafuatilia akiwa Songwe. Anatamani mawasiliano ya huyu mwalimu na kwa sababu umekuwa mtunzi, mwandishi wa vitabu, anaweza kakupataje mwalimu?
Mbeya. Sawa sawa. Na bahati nzuri nilikusikia kwenye taarifa ya habari ukisema jana wizara imetoa machaguo ya wanafunzi wa kidato cha 5. Mfuatiliaji wetu ambaye anaenda kusoma Kiswahili
fasaha
kidato cha 5. Akishakipata kitabu changu kwa imani kitamsaidia. Namba yangu ya simu ni 0758 31 39 56. Napatikana jijini Mwanza. Mungu awabariki sana.
Sawa mwalimu, sisi tukushukuru sana kwa ufafanuzi huu kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua neno moja tu kijeba, kumbe kuna kijabe.
Kijabe.
Betha alikuwa anajua kijeba, na kuna ndugu yetu mmoja ni barozi wa nyumba kumi hapo Nyasaka Msumbiji.
Ndio.
Anafahamika kwa jina la Hani, ila sio Hani ya Kiingereza, ni jina lake. Anasema mwalimu, asante sana kwa kunisaidia kufahamu kwamba kuna neno jingine jipya tofauti na kijeba, kumbe kuna kijabe.
Sasa mwalimu,
Naam dada Betha, asante.
Ungepiga hapo hapo na kijeba ni mtu gani?
Mwalimu, kwa sababu ya muda umekwisha kwenda matiti.
Umeenda matiti, muda umeenda mbio mbio.
Ni kuombe kesho pia nayo ni siku tutaendelea kupiga hapo hapo.
Haya, karibu sana.
Waslan wa sahlan mwalimu, uwe na siku njema.
Nanyi pia.
Asante sana.